Karibuni kwenye mkutano wetu ambao unahusisha makocha. Na leo ni mkutano wa kiufundi kuelekea kwenye mchezo wenyewe ambao utachezwa kesho saa 9:30 alasiri uwanja wa CCM Kirumba. Baada ya kusikia vitu vingi pamoja na mambo mengine, lakini sasa tunahitaji kuwasikia makocha nao wamejipanga namna gani kuelekea kwenye mchezo wenyewe husika. We have a head coach from Simba Sports Club and team captain from Simba Sports Club. And we need to know how we'll tackle the game tomorrow.
Good afternoon, everyone. Tomorrow's game, it's another special game, another derby, the competition that we are still fighting for and that we are depending on us to get the title. We know that it's going to be a very tough game. I don't mind to say that I think they are the favorite ones, that they are in a best moment, that they are performing better than us in this kind of pitches, that probably they are in a better moment than us. But this is football, and in football anything can happen, especially when you are playing just one game. And that's what we've been working in the past days. We have a plan, we are convinced that tomorrow we can play and perform. And if we do what we are supposed to do as a team and individually, I'm sure 100% that we are going to have our options to beat them, even if on paper they are favorites.
Questions to Coach Pablo? Yes.
Coach, to this game, you had a lot of injured players, especially in your midfield. How are they in recovery, or some of them are not going to appear in the game?
Some of them are not going to be available for the game, but you know my policy. Here I'm not coming to lie to you. I try to say always the truth. So this is some information that I cannot share because otherwise I'm going to have to lie to you. I cannot give any advantage to the opponent, but you know the situation of the team. Tomorrow with the players we are going to play, because we are going to play with 11 players, same as them, and with the players who will be available to be on the bench, we are going to give them a good fight.
Another question? Another question to Coach Pablo? No questions?
Oh, for Shomari. Shomari is the important one here.
All right. Thanks, Coach. Exchange seat yeah.
Please change. Be ready for the press for one.
Shomari, karibu kuelekea kwenye mchezo wenu wa kesho, nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup, uwanja wa CCM Kirumba. Kwa niaba ya wachezaji, mko namna gani?
Kwa niaba ya wachezaji wa Simba naweza kusema kwamba tumepata maandalizi ya kutosha kuelekea katika mchezo wa kesho na maandalizi yameweza kwenda vizuri. Kikubwa tunatizamia kwamba tuweze kuamka vizuri kwa ajili ya kwenda kufight katika mchezo wa kesho. Tunajua kwamba tumekutana nao katika ligi mara mbili na hii inayokwenda naenda kukutana nao mara ya tatu, lakini inakuwa ni mechi tofauti na za ligi kwa sababu mchezo huu unahitaji mshindi ili kuweza kuingia katika fainali. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa katika kufight ili tuweze kupata ushindi katika mchezo huo kwa ajili ya kuingia fainali. Na ni mchezo pekee ambao sisi tunauangalia kwa macho mawili kwa sababu tunajua ni namna gani walivyokuwa katika ligi na position yao walivyokuwa katika ligi. Kwa hiyo sisi ni na macho yetu tunaangalia sana mchezo huu kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wa Simba tumejiandaa na tumefanya maandalizi ya kutosha na mwalimu ameshamaliza kila kitu ambacho tunaenda kukiapply kesho, na imani kwa kupitia Mwenyezi Mungu atatuamsha vizuri na tutaenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Swali kwa nahodha?
Naomba niulize kapteni, mara mwisho Simba ilipoteza kwenye uwanja wa CCM Kirumba kwa goli 1-0 dhidi ya Yanga. Pengine kama wachezaji mmeambizana nini kuelekea mchezo wa kesho kuhakikisha kwamba mnaendeleza rekodi pengine ya kupata matokeo na nyinyi kwenye uwanja wa Kirumba?
Sisi kama wachezaji tunaweza kusema kwamba hilo lilishapita, na sisi kama sisi ukiangalia generation ya sasa hivi iliyokuwepo kwamba mechi nyingi ambazo sisi Simba tumecheza katika uwanja wa CCM Kirumba tumeweza kupata ushindi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tunachukulia uwanja huu kama ni sehemu ya party na kama ni sehemu ya nyumbani kwetu ili kuweza kupata ushindi, kwa sababu michezo iliyopita yote ya ligi tumeweza kupata ushindi isipokuwa tu mchezo wa mwisho tumeweza kupata draw.
Swali lingine kwa nahodha kuelekea mchezo wa kesho? Maswali hamna?
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.